Nielezee kitu kinaitwa tumbaku. Bodi ya tumbaku hii ina historia yake na yenyewe imepita katika maeneo mbalimbali mpaka sasa leo ipo inaitwa bodi ya tumbaku.
Ndio. Mm.
Hii bodi ukitaka kuiongelea inabidi urudi miaka ya 60.
Miaka ya 60.
Ehe.
Ndio.
Katika miaka ya mwaka wa 60 ndipo ilipoundwa bodi ya tumbaku ya Tanganyika.
Mwaka wa 60.
Yes, miaka 60.
Ndio. Miaka ya 60.
Yes.
Okay.
Na baadaye bodi hii ilikuwa inajishughulisha na mambo yote. Ilikuwa inatoa shughuli za ugani yenyewe, inanunua tumbaku, inauza.
Ndio.
Lakini baadaye ikabadilika tena jina. Mwaka wa 70
Ndio.
bodi hii sasa ikabadilishwa kuwa Mamlaka ya Tumbaku Tanzania, TAT.
Ndio.
Walikuwa wanaita Tanzania Authority, Tobacco Authority of Tanzania, TAT. Na yenyewe imeenda baadaye mwaka wa 84 bodi tena ikabadilishwa na kuitwa kupewa majukumu pia ya usindikaji kule ya tumbaku.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ikaitwa Bodi ya Usindikaji wa Tumbaku na Masoko. Kwa hiyo ikahusika na usindikaji wa tumbaku lakini pia na masoko. Mwaka 1993 bodi hii pia ilirekebishwa na ambapo ilianza marekebisho mbalimbali mpaka kufikia mwaka wa 96 97, nakumbuka kulikuwa na ubinafsishaji.
Ndio. Mm. Ndio.
Sasa pale tena bodi ikawa sasa imeshabadilishwa kuitwa Bodi ya Tumbaku. Kwa bodi ya tumbaku hii ni matokeo ya sheria ya sekta ya tumbaku namba 24 ya mwaka 2001, lakini ikizingatia pia marekebisho yake ya mwaka 2009.
Mm.
Kwa hiyo bodi hii sasa ya mwaka 96 97 ambayo ndio bodi ambayo tunaendelea nayo mpaka sasa,
Ndio.
ni bodi ambayo sasa ikapewa jukumu la kusimamia sekta ya tumbaku, jukumu la udhibiti, sio udhibiti, yes, wa sekta ya tumbaku yote.
Udhibiti. Ndio.
Kwa hiyo sasa ikaondolewa majukumu yaliyokuwepo mara ya kwanza kule, usindikaji kama ambavyo nimeyagusa pale, lakini shughuli za ugani, shughuli za kununua tumbaku na kuuza, ikawa sasa hayo majukumu yamepewa wadau wengine, yenyewe ikapewa jukumu la kudhibiti sekta ya tumbaku.
Mm. Ndio. Mm.
Basi ndo bodi ya tumbaku sasa ambayo tuko nayo. Kwa hiyo sasa kutokana na hapo sasa na kutokana na hiyo sheria ambayo imeunda bodi ya tumbaku, ndipo unaweza kupata sasa majukumu ya bodi ya tumbaku ni yapi, ambayo sasa ndio nitaka niende hapo.
Mhm.
Kwanza watu waelewe kwamba hii bodi imepita katika hatua fulani.
Hatua fulani.
Ehe. Ilianza huko kama bodi ya tumbaku ya Tanganyika, ikaja kama TAT, ikaja kama inahusika na mambo ya usindikaji na masoko, lakini baadaye tukarudi, baada ya kubinafsishwa ikapunguziwa majukumu, ikabakia sana jukumu kubwa ambalo ni la kudhibiti sekta nzima ya tumbaku Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo sasa kutokana na hiyo sheria namba 24 ya mwaka 2001, bodi ina majukumu yafuatayo.
Ndio.
Kutokana na sheria hii, majukumu ya bodi yapo karibia 10.
Ndio. Karibia 10.
Yes.
Ndio.
Lakini mimi nataka nianze kuyaelezea majukumu
Ndio.
kadiri ya mazingira ya wakulima wangu na wasikilizaji wangu.
Ndio. Mm.
Na nianze kwa kutoa utangulizi kwamba haya majukumu ni ya kwetu sote.
Ndio.
Ni ya bodi ya tumbaku ndiyo kama msimamizi, lakini yanawapasa wadau wangu wote wa sekta, kwa maana ya wakulima ambaye ni mdau mkubwa, makampuni yote na wadau wengine ambao wako kwenye zao hili, kwa sababu tukiyatekeleza vizuri majukumu haya ndiyo uendelevu wa sekta yetu ya tumbaku nchini.
Mm. Ndio.
Jukumu mojawapo mfano ni swala la mazingira.
Mazingira.
Ninapoongelea swala la mazingira, nadhani mtangazaji unaweza kaona kwamba ninamgusa kila mtu, na kila mtu lazima acheze nafasi yake kuhakikisha kwamba mazingira yanatunzwa ili na yenyewe yatutunze na atunze vizazi vyetu vinavyokuja.
Ndio. Kila mtu. Ndio. Mm. Ndio.
Katika sekta ya tumbaku, kama mnavyojua tumbaku hii inakaushwa kwa kutumia nishati ya kuni. Kwa hiyo ni wajibu wa kila mkulima kuhakikisha anapanda miti ili miti hiyo sasa aitumie kama chanzo cha nishati ya Ya tumbaku, kukausha tumbaku yake, lakini pia itunze mazingira.
Kukausha tumbaku. Ndio.
Huwezi ukawa unakata miti unakaushia tumbaku alafu utunze mazingira.
Mm.
Hii haikubaliki na sio sahihi.
Ndio. Kabisa. Mm.
Na ndio maana kwenye sekta tumeweka taratibu mbalimbali na tunazielezea kila mwaka ili huyu mdau na wadau wengine wazitimize kuhakikisha kwamba swala la mazingira linakaa vizuri katika nchi yetu.
Mm.
Moja ya jambo ambalo tumekuwa tunalipigia kelele sana ni kuhakikisha kwamba wakulima sasa baada ya kukaushia tumbaku yao kwa kutumia majiko ya kizamani au mabani yenye majiko ya kizamani, tumesisitiza sana, na mwaka huu tumetoa waraka maalum kwamba wakulima wote wahakikishe wana majiko ya kisasa.
Ndio. Mm.
Bani linaweza kuwa la kizamani, lakini jiko lile litengenezwe kisasa, ambayo sio gharama kubwa sana.
Liwe la kisasa. Mm.
Kwa nini tunafanya hivyo? Tunataka mkulima badala ya kukata magogo kwa ajili ya kukaushia tumbaku yake, akate matawi ya miti kukaushia tumbaku.
Mm. Kukaushia tumbaku.
Hilo ni jiko ambalo haliwezi kuingiza gogo, inaweza kuingiza matawi ya miti.
Mm. Ndio.
Tukifikia hatua ya kutumia matawi ya miti na sio magogo, tumeshahifadhi mazingira kwa kiasi kikubwa sana.
Mm.
Lakini hata kama unapanda miti lakini unakata miti mikubwa, unakata magogo, zile jitihada zako hazitaonekana.
Ni bure, ndio.
Yes. Kwa haya, hili ni jambo la msingi sana katika eneo hili. Lakini jambo lingine tumesema mkulima apande miti 500 kwa kila hekta ya tumbaku anayolima.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo kama analima hekta 2 za tumbaku, yani ekari 2.5, ekari 2.5.
Mm.
Hekta moja ni ekari 2.5.
Ndio.
Kwa kama analima ekari 5, hekta 5, ekari 5 mfano, amelima hekta 2.
Mm.
Huyu apande miti 1000 kwa hekta moja.
Miti 1000. Ndio.
Lakini tumeweka utaratibu mzuri kwamba mkulima peke yake hawezi kupanda miti 1000 au 500 peke yake.
Mm.
Wamegawana na kampuni yao.
Aha.
Kampuni na kiasi fulani inapanda, mkulima na kiasi fulani anapanda, lakini pia wana shamba la chama la pamoja la kupanda ili kugawagawa hiyo miti 500 na ili utekelezaji uwepo.
Mm. 500.
Lakini sasa kuna watu hawatekelezi hili, na ndio maana nimesema hili jambo, majukumu ya bodi ni ya wote, kwa sababu usipotekeleza swala hili la miti, hujapanda miti, tutapewa red card na wanunuzi wetu, kwa sababu hiyo ni moja ya kitu tunaita compliance, yani moja la hitaji ya biashara ya tumbaku Tanzania.
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Ili mnunuzi aje anunue tumbaku, anataka kujua miti iko wapi, imepandwa kwa kiasi gani.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana utakuta kwamba taarifa za miti zinakusanywa toka mwanzo hadi mwisho, ili yule mnunuzi kule au anapelekewa taarifa ya kinachoendelea huku, na yeye anakuja kufanya audit.
Mm.
Mara nyingi wanafika wanaangalia kinachoendelea nini.
Anakuja kuangalia mwenyewe. Mm.
Sasa nchi kama nchi tunajikuta kwamba tunajitoa kwenye ramani ya uzalishaji wa tumbaku kwa mikono yetu sisi wenyewe.
Mm.
Umesikia hapo nyuma wakulima wanasema uzalishaji unapungua, tunapewa kilo kidogo. Uzalishaji haupungui, tunaupunguza sisi wenyewe, kwa sababu kati ya compliance au hitaji kubwa la biashara ya tumbaku duniani ni upandaji miti, na miti hatupandi. Na nadhani swala hili itabidi nipate siku mojawapo katika vipindi vyako nije nieleze vizuri kwa kina, kwa sababu ni jambo ambalo linasikitisha kidogo, kwa sababu hawa wakulima wanakopa fedha benki, benki zinawapa
Mm. Kwa kina. Mm. Ndio. Mm.
fedha nyingi kwa ajili ya kupanda miti. Wana wakandarasi wanawapa fursa ya kuwaoteshea ile miche na wanawapatia ili wakapande shambani.
Lakini wao hawapandi.
Miti inabakia chini ya mti, inakuwa chini ya kimvuli mpaka inakauka.
Mm. Ndio.
Mkulima yuko busy kwanza apande tumbaku kwa sababu anajua atauza.
Mm.
Baadaye apande mahindi, atavuna apate chakula, si ndio?
Ndio.
Miti anaona kwamba
Anaisahau.
haoni atakacho haina maana.
Anaona haina umaana kwa wakati huo. Mm.
Lakini kumbe hiyo miti ndio tumbaku yenyewe.
Mhm.
Miti ikionekana ndio tumbaku yenyewe itazidi kuongezeka katika nchi yetu.
Ndio.
Kwa hiyo niombe sana wakulima, niliona nianzie na hili japo majukumu ni mengi.
Ndio.
Niombe sana wakulima, maelekezo ambayo tumetoa ya upandaji miti kwa kila mkulima, kwa kila chama yazingatiwe, kwa sababu yasipozingatiwa tutawafuta hao wakulima, tutafuta hivyo vyama na tutapunguza zao letu katika nchi yetu.
Mm.
Hatutakuwa na nia njema kwa nchi yetu, Hatutakuwa na wema wowote katika hilo, tutakuwa tunaharibu. Ni bora mtu ambaye anafikiri hawezi kupanda miti basi akae pembeni kwanza, awaache wanaoweza wafanye ile kazi, ili sasa hili zao liweze kwenda.
Aachie wanaoweza.
Na hapo bodi itakuwa mkali sana, kwa sababu tusipokuwa wakali tunaharibu nyumba yetu, tunaharibu nyumba yetu. Kwa lazima tuwe wakali ili hili jambo lifanikiwe na liende vizuri.
Hiyo ni moja ya kazi inayofanywa na bodi, na umeahidi bodi itakuwa kali kweli kweli kwenye swala la mazingira.
Na bodi ya tumbaku. Yaani tutakuwa wakali sana, kwa sababu tukiendelea kuacha tunaua nyumba yetu sisi wenyewe na serikali itatunyoshea mikono. Labda watu waelewe, bodi ya tumbaku hasa hasa ni mkono wa serikali.
Ndio.
Katika zile wizara zote kuna wizara ambayo sasa ni mkono wa, imeleta mkono huku, ambao ndio bodi ya tumbaku, ni wizara ya kilimo.
Ndio.
Kwa sababu waziri hawezi kaja huku yeye mwenyewe anashughulikia, anasimamia pamba, anasimamia korosho. Sasa hapo ndo anatengeneza mikono yake. Kwa bodi ya tumbaku ni mkono wake mmojawapo kwenye zao la nini?
Ni mkono
La tumbaku, ambaye anatakiwa asimamie kwa niaba yake na amshauri vizuri waziri.
la tumbaku. Ndio.
Kwa hiyo tukianguka, maana yake tumeangusha mheshimiwa waziri. Na unaona mheshimiwa waziri wetu Adolf Mkenda, lakini naibu waziri Bashe ambaye ni anatokea mkoa wetu huu, lakini katibu mkuu na wengine wanavyohangaika katika kuhakikisha kwamba wanasimamia kilimo na kinakaa vizuri.
Ndio.
Sasa sisi hatuwezi tukawa tayari tukawaangusha, wakaonekana jitihada zao ambazo wanazifanya hazifai.
Kwa kutokutunza mazingira, kutokupanda miti, Waswahili ni kama ule msemo wa Waswahili wanasema unachoma mkeka ambao umeukalia mwenyewe.
Exactly.
Sawa.
Kitu kibaya sana.
Tuendelee kuangalia kazi nyingine pia.
Sawa. Jukumu lingine ambalo ni la bodi ni la uteuzi wa tumbaku.
Uteuzi wa tumbaku.
Na nikiongea hivyo natumia lugha nyepesi sana. Ukiyasoma haya majukumu unaweza pengine ukakuta yanakusumbua, lakini natumia lugha nyepesi kwa sababu inaendana na kile ambacho wadau wangu wanafahamu na wananielewa vizuri, kwamba bodi ya tumbaku kwa mujibu wa sheria ndiyo yenye jukumu la kuweka madaraja kwenye tumbaku ya mkulima, ambayo sasa ndio yanatafsiriwa kumlipa fedha mkulima.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa ni jukumu la bodi ya tumbaku.
La bodi ya tumbaku.
Kwa bodi ya tumbaku ina wajibu wa kuangalia uteuzi au uwekaji wa madaraja kwenye tumbaku unaendaje, na kama ikiwezekana kuboresha ili huyu mkulima lakini na mnunuzi wote wawe kwenye hali ya kupata, asipate mmoja na wala asinyanyaswe mmoja.
Ndio.
Hapana, tunataka mkulima apate, lakini na kampuni pia apate, kwa sababu kampuni akipata ndipo anapoweza kwenda kufanya biashara. Akifanya biashara si ndo atarudi tena kesho kununua.
Ndio.
Asipopata hawezi kurudi.
Hawezi kurudi.
Kwa hiyo katika eneo hili la madaraja tumekuwa tunafanya mambo mengi ili kuhakikisha kwamba angalau tunaboresha, na nadhani wakulima wangu na wasikilizaji wanaweza wakaniunga mkono kwamba katika msimu huu uliopita madaraja ambayo tumebadilisha, jinsi ambavyo tumeyabadilisha na jinsi ambavyo wameyatumia msimu huu, yamepunguza sana malalamiko ya wakulima, yamepelekea mkulima kupata jasho lake vizuri, tofauti na ilivyokuwepo huko nyuma. Na niwape siri wasikilizaji wangu, madaraja ambayo yametumika msimu huu ni madaraja ambayo sasa tumeweza kufananisha na wenzetu ambao wanatuzunguka, kwa sababu zao la tumbaku, ndugu mtangazaji, ni zao la ushindani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hilo naomba lieleweke vizuri. Si zao ambalo tunaliuza hapa nchini. Inapouzwa tumbaku yetu, pembeni yake kuna tumbaku ya Malawi, kuna tumbaku ya Zimbabwe, kuna ya Zambia, kuna ya Msumbiji, kuna ya Brazil, kuna ya Argentina. Hawa wanunuzi wa tumbaku yetu hawa sio wa Tanzania hapa kwamba sasa inanunuliwa na inatumika hapa. Tumbaku yetu kwa asilimia zaidi ya 95 ni kwa ajili ya kusafirisha kwenda nje, na soko letu ni Ulaya. Naposema Ulaya, maana yake sasa ujue kwamba tumbaku ya maeneo mengi yote inaenda pale.
Inaenda pale.
Kwa hiyo tumeona kwamba ni jambo la busara tukajipima sisi wenyewe kama nchi tunaendaje. Hawa wenzetu wa Zambia madaraja yao yamekaaje? Malawi yamekaaje? Zimbabwe yamekaaje? Sisi tumekaaje? Tukajikuta kwamba sisi tuko tofauti sana na wenzetu. Kwa hiyo inakuwa vigumu sana kujipima kama unaenda sahihi au kama hauendi sahihi.
Ndio.
Au sio mtangazaji?
Kabisa.
Wewe unaweza kujipima unaenda sahihi kama unaenda njia tofauti.
Hawezi.
Kwa hiyo sasa tukaona tufanane na wenzetu ili tujue sasa. Mimi sasa tunaangalia wenzetu wenyewe wamefanikiwa namna gani.
Wamepata nini na sisi tumepata nini. Kwa hiyo ni rahisi kwa sababu madaraja yamefanana.
Ndio. Mm.
Na hii sasa inaongeza ushindani.
Ndio.
Wa ushindani wa tumbaku yetu kwamba sasa na sisi tuko kwenye level ile ambayo inafanana. Kwa hiyo ni jukumu la bodi ya tumbaku kuhakikisha kwamba inaweka madaraja ambayo yanatafsiri fedha za mkulima.